Ni wakati mzuri sana tumekutana tena kwenye Gear ya Red Talks Pro Network. Kama kawaida niko na mwanangu anakwenda kwa jina la Parianda.
Parianda.
Bana, of course leo kwenye parking leo tuna mkali mmoja anakwenda kwa jina la Kanani Hassani Mzuzuri.
Yeah.
Bana, huyu hapo ataendelea
Mzuzuri.
Kabisa.
kuonekana hapa kwenye Gear ya Red Talks Pro Network kama kawaida, na kwenye parking leo tutakuwa na Mzuzuri kama ambavyo nimekuambia. Bana, Mzuzuri ni aje?
Kama kawa mzee.
Karibu sana kwenye Gear ya Red Talks Pro Network.
Mimi niko vizuri bana.
Uko poa kabisa mzee.
Shukrani kabisa.
Unajua nini namo?
Yeah.
Moja ya sifa ambazo zimefanya tuwe na Mzee Uzuri kwenye Gear leo Toxic Pro ni kwamba moja ni mdau wa muziki kiujumla.
Of course, of course.
Anajua game ya bongo na muziki kiujumla jinsi unavyoenda.
Yeah.
Lakini pia kutokana na situation ambazo zinaendelea nchini Kenya, ni moja ya watu ambao wameshawahi kukaa Kenya pia na.
Ya bwana mimi.
Yeah.
Wakenya sio taki.
Bwana, leo tumefurahi sana kuwa pamoja naye. And of course, nataka niwaambie kwenye Gear, kwenye parking, kila siku tutakuwa na Mzuzuri hapa akitupa nondo. Huyu bwana ni Golden Scout kabisa, yani mnyama.
Unajua bana, unajua kwa nini nimecheka?
Yeah.
Unajua ushakutana na kitu ambacho kiko very serious, alafu watu kama wanaleta masihara, kwa sababu kinachotokea sasa hivi Kenya
Yeah.
Yeah.
kwenye masuala ya maandamano, tulichokiamini ni yale mvutano na nini, kwenda mabungeni kufanya mafujo, kutakuwa na userious fulani hivi.
Yeah.
Lakini ukikutana na hizo clip ambazo zinahusu wenyewe wa Kenya na matukio yao
Ni kama comedy.
Unabaki unashangaa.
unabaki kusema oh, washikaji wako serious kweli.
Design kama ni movie fulani hivi, yani kama unatazama movie na nini kivile yani.
Yeah, ndio maana waliponitajia Kenya nikacheka sana, kwa sababu nilishawahi kupata bahati ya kuishi Kenya.
Okay.
Yes, kwa muda fulani hivi, lakini Wakenya ni watu fulani ambao nadhani tuna utofauti mkubwa sana kati ya sisi na Wakenya.
Yeah.
Yeah.
Of course.
Sisi tuna ule ustaarabu.
Yeah.
Yeah.
Wakenya nadhani wao pia wana jamii yao fulani hivi ya namna ya kulazimisha kitu.
Wana natural yao jinsi walivyo wao kama wao.
Yes, kwa hiyo vile ambavyo wanafanya mimi siwashangai, lakini kwa sisi wa Tanzania ni kwa nini kwetu imekuwa ni ngumu?
Yeah.
Kwa sababu namna ambavyo sisi pia ukuaji wetu na namna ambavyo sisi asili yetu na desturi yetu Tanzania tulivyo.
Ilivyo.
Yeah.
Yeah.
Tumeona wasanii baadhi mbalimbali wa Kenya wakifanya show up kwenye yale maandamano, si unanielewa, na imekuwa ni kitu tofauti sana kwa wasanii wetu wa Tanzania, of course, kwenye matukio mbalimbali ya kupinga serikali.
Yeah.
Wenzetu wamekuwa kipaumbele zaidi kama wasanii kujitokeza. Wewe hiyo inakupa picha gani?
Mimi nadhani narudi pale pale. Wa Kenya na wa Tanzania ni watu wawili tofauti.
Yeah.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti. Tumeona watu wengi wanasema mwanaume wa Kenya mmoja ni sawa sana wa Tanzania 1000 au 2000.
Moja.
Yeah.
Lakini mimi niwakumbushe kitu kimoja.
Yeah.
Yeah.
Hivi ni bora yule ambaye anapata haki yake kwenye kuongea na akapata haki yake, ama ni yule ambaye anaharibu vitu na kufa au kufanyaje au watu kufa kuharibu ndio bora?
Hapana.
Hapana, kuandamana si bora. Mimi sidhani kama kuandamana eti ndio umepata jibu sahihi.
Yeah. Yeah.
Sio vizuri, kwa sababu ukitazama vizuri kile ambacho kinatokea sasa hivi Kenya, sawa, ile vuta nkuvute, watu wanaenda kuharibu vitu na nini,
Yeah.
Yeah.
watu wanachukua vitu wanakimbia navyo, wanachukua mafarasi wa polisi na nini vitu kama hivyo, wanabishana na maaskari.
Yeah.
Si kwamba ni sifa, hujengi pale
Yeah.
Unabomoa.
pale unabomoa. Lakini pia hii ambayo tunaona wasanii wa Kenya, wewe uniambie Kenya kwenye sanaa bado hawako vizuri.
Yeah. Yeah.
Sio vizuri.
Yeah, sure.
Tuna appreciate sababu ndo majirani zetu, tunawaona wanakuja, lakini sio kwamba ni kivile. Sasa mtu kama Diamond ameinvest hela nyingi kweli, ashindwe ku perform kwenye muziki wake, aanze kuperform na masuala mengine ambayo unaona kabisa kimsingi mnaweza mkakaa chini mkaongea. Lakini pia mimi niwaambie tu watu wa Kenya ni watu ambao kuna siasa fulani hivi ya kulazimisha.
Yeah.
Sisi Bongo kuna kitu kimoja kinaitwa propaganda. Tuko vizuri kwenye propaganda.
Yeah.
Kwamba viongozi wetu unakuta kuna soo fulani limetokea, kiongozi anakuwa na lugha ya kuongea na wananchi. Lazima ukiwa kiongozi lazima uwe na lugha ya kuongea na wananchi.
Na wananchi, yeah.
Kwa hiyo kuna namna ukiona kinachoendelea na namna ambavyo watu walijibu ndio unashangaa, kwa sababu kama ile maandamano siku tatu kabla ya maandamano, watu walikuwa wanaandamana siku tatu
Yeah.
Siku tatu kabla.
kabla ya mswada kupitishwa.
Yeah.
Yeah.
Sio manake? Manake sisi kama sasa kama ndio viongozi tumeshaona nje kumechafuka, unakujaje tena bungeni kupitisha ule mswada?
Hapo sasa ndo
Hapo sasa ndo unapojiuliza.
Usielewa.
walipofeli.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna namna fulani ambayo haiko sawa, kwamba
Haiko sawa.
Sawa.
hao viongozi hawaoni kile ambacho kinaendelea kwa wananchi wao, kwa sababu ule mswada ambao mnataka kuupitisha uko washaukataa nje.
Wameshaukataa.
Na ushaanza kuleta
Yes.
Ushaanza kuleta
madhara.
Na ushakuleta madhara, itirafu, vita, vijana wameingia mtaani. Sasa kama unakuja tena unapitisha, na siku ambayo umepitisha ndio siku ambayo washikaji wamevamia.
Wamevamia hadi bungeni.
Kwa hiyo manake wao walikuwa wanasikiza tu hoja. Manake kama viongozi wakisema bwana huu mswada hapana, usingeona kuna watu wangeingia bungeni.
haupitishwi. Wangebadilisha mawazo yao.
Yeah, sure.
Yeah.
Sio vizuri.
Yeah.
Lakini baada ya kuona okay, kumbe hawa wanajua sisi tunacheza labda au tunatania kwenye hili jambo, ndio maana tufanyaje?
Wanaamua kulianzisha. Tukirudi pale pale kwenye swala la Namo, tumeona mtu kama Otile Brown, msanii mkubwa kabisa nchini Kenya, anafanya vizuri kwenye muziki kiujumla, lakini pia hizo movement tulishaona Eric Omondi nyuma pia na mara nyingi sana kwa kwenye hizo movement akiwa front. Kwa wasanii sasa hawa kama Eric Omondi, inaleta tija kwao labda wasanii wanapoingia kwenye vuguvugu kama hili?
Kwanza mimi niseme haileti picha nzuri. Haileti picha nzuri kama ukiwa ni moja kati ya watu ambao ni kioo cha jamii.
Unatazamwa na watu wengi.
Unatazamwa na watu wengi, unafuatiliwa na watu wengi. Ikiwa ni moja kati ya watu ambao wanaleta shindikizo la kuchafua hali ya hewa, si jambo zuri. Sio maana yake bana. Kwa sababu mi naamini ukiachana na kwa mfano Diamond, Diamond ana wafuasi wengi, ana watu wengi ambao wanamkubali. Leo Diamond si Muislamu, lakini leo Diamond akisema bwana mimi naamua kuwa Mkristo. You understand? Mimi naamini ukiacha tu kuna watu tu mapenzi yao watamfuata Diamond.
Wengi watamfuata.
Sio vizuri? Yani wata appreciate kulingana tu na mapenzi tu ya Diamond. Sio vizuri? Kwa hiyo maana yake unapojua kwamba wewe ni mtu wa public, ni mtu ambaye unajulikana, unachukua ujue namna gani ya kutumia hilo jambo. Serikali ni kama kitu ambacho tumekiweka kwa ajili sisi ya kutuendesha kukaa kwenye mstari. Kama tunaona sisi hili jambo haliko sawa, tunakaa na viongozi wetu. Sio maana yake? Tunakaa na viongozi wetu. Nyie ambao wenye nguvu ya ushawishi, mnakaa bwana viongozi tunaona hapa kiko sawa. Tunafanyaje? Sio vizuri? Tunafanyaje? Okay, basi tufanyeni hivi. Nyie wenye ushawishi mnaingia mtaani kuambia watu bwana hichi kimekaa hivi. Lakini ikiwa wote tuna support kitu kimoja maandamano, mwisho siku hakuna tunachojenga pale. Ni uharibifu. Ni uharibifu. Wanajeshi wanaingia mtaani, watu hawafanyi kazi, sio vizuri?
Baadhi ya vifo vimeanza kutokea.
Vifo vimetokea, lakini pia sio vifo tu, watu wanaibiwa. Yaani tena kumekuwa sasa watu kumekuwa kuna fujo, sio tena sio maandamano tena.
Leo kuna chombo kimoja cha habari kimeripoti kwamba wageni pia wameanza kuondoka Kenya. Watu wale ambao wamehamia, watu wa nje ya nchi.
Blaza, lazima uondoke. Kenya hapa kaliki braza. Lazima uondoke. Yaani kama hata umeingia leo, unaomba ubadilishiwe tiketi yako urudi zako. Kwa sababu yani kitu ambacho kinaendelea kiko sawa.
Moja ya kitu ambacho kilitrendi sana siku ya jana ilikuwa ni mtu mmoja alikuwa ameshika bango alafu likawa linasema kwamba umebadilika hata Zuena kubadilika.
Zuena. Sasa
Hivyo ni moja ya vituko ambavyo vimeendelea kutokea Kenya.
Alafu ni mstari wa nadhani Zuena ni nyimbo ya
Ni ngoma ya Diamond kwamba hata Zuena wa Diamond hakubadilika haraka kama wewe ulivyobadilika. Akiwa na maana kwamba Zuena alisubiri mumewe kafa, ndio Zuena baada ya kupokea maokoto ya mumewe sasa katika masuala ya mirasi ndio akaamua kubadilika. Kwa hiyo wanasema Ruto amewahi kubadilika kabla ya Zuena, lakini ndio kitu ambacho nazungumzia kwenye jambo la serious watu wanaleta masahara. Sio vizuri? Na ndio maana unaweza kuona jambo watu, ndio maana sio Tanzania tukiona clip nyingi za Wakenya tunacheka, lakini kiuhalisia haliko sawa. Yaani sasa hivi tubidi tukae tuseme tuwaombe Kenya. Simeelewa vizuri? Na mimi niwaambie tu wanaenda kukosti vitu vingi sana kwenye nchi yao, kwa sababu kama unaenda kwenda kuunguza ndege ambayo cost yake ni mabilioni ya pesa, maana yake inabidi ipangwe bajeti mpya
ya kununua ndege
nyingine. Ikiwa kumbe ile bajeti ingeingizwa kwenye masuala ya shule, si ndio? Maana yake sasa wao wanakuja kupambana kuhusu kodi, kama unaona kodi na kodi yenyewe sio kwamba yani ni jambo tu kusema tu watu wana mihemko.
Kwa sababu Masuala ya tozo kama mbona huku pia
Sio unapata vizuri? hizo kodi umeziona? Yaani kwenye 200 imeongezwa 50.
Ndio watu hawataki kitu
Ndio zile vurugu unazoziona pale.
Hapo design nimeona leo wameingia mpaka Ikulu.
Ikulu Sasa ule ustaarabu ni labda kwa kitu moja.
wamefika Ikulu.
Tunaweza tukaona wanajeshi wakorofi. Na mimi hili nimekaa nimeona hii nikaona sasa wanajeshi wa Kenya hawako serious.
Wastaarabu sana.
Wastaarabu sana na hawako serious. Kwa sababu kila kitu kina mipaka yake. Kila kitu kina mipaka yake. Mimi kama labda mimi kwa mfano, mimi kama mwanajeshi, kazi yangu ni kukulinda wewe mwananchi, mali zako na wewe mwenyewe usalama wako. Lakini pia wewe mwananchi kuna mipaka yako. Walichokifanya wananchi wa Kenya kusogea tu area ya Ikulu, sio kwamba kufika Ikulu, kusogea ile area ya Ikulu manake ni jambo hatarishi, si kwa wao, hata kwa nchi. Kwa sababu kama sisi tunaona kumbe wananchi ambao hawana silaha wameweza kuifikia Ikulu ya nchi, manake nchi nyingine inaweza kavamia.
Hivi mfano sisi wa Tanzania hivi hata Salenda tungefika.
Hivi mzee Uzuri, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijibizana na rais kabisa, unasikiza anamjibu rais ovyo, kutomheshimu, vitu kama vile.
Amjibu rais ovyo mwanangu. Presida kweli.
Vinatengeneza picha gani pia kwa rais, mtu ambaye ana nyadhifa kubwa kabisa?
Haileti picha nzuri, haileti picha nzuri. Mimi nadhani kuna namna ya kumkosoa mtu.
Yeah.
Kuna namna ya kumkosoa mtu, lakini si mtu kama rais unamjibu vile ambavyo unataka.
Yeah.
So ndio maana nakwambia Wakenya wana uhuru ambao uhuru ukizidi sana ni tatizo.
Umepitiliza.